Is money that I need. Please, guys, this is money that I need. Please. This is money that I need. You guys have no idea how much I need this money. So tena naitwa mwizi. Bora tu watu wapate. Guys, to focus na maneno zetu, I'm done. To focus. I'm done. I don't care.
Tafuta maji kunywe kidogo. Tafuta maji kunywe kidogo.
No, I have money, maji already. Queen Super, I don't care.
Queen, Queen,
Queen Super, peleka. No, enda kwa platform ya Muli.
Queen.
Enda kwa Muli.
Ambia Kandi niko hapa Equity. Kama ko genuine na vile anakuambia hapo kwa Equity nini? Anakuambia wewe ni sijui wewe ni mwizi, mwambie niko hapa Equity atokelezee saa hizi. Nimpeleke kwenye ako na kwenye anasema amehamia. Kwa ile mwanaume na kwenye amehamia saa hizi. Mwambie atokelezee hapa Equity, niko hapa saa hizi.
Enda kwa Judge Muli. Enda kwa Judge Muli. Wacha nimpigie Kandi aende kwa Muli. Guys, I want to focus with my stuff. This energy, I don't want this energy on my platform. My platform has been good. I've gotten so many people supporting me right now. I have new gifters. I have new supporters. I don't want someone coming to mess this for me.
Halo.
Saizi niko sawa, hebu enda kwa Muli. Hebu enda kwa Muli Kandi.
Kwa Mungu.
Enda umalize hii story kwa Muli.
Acha kwanza nipatane na nani kwenye chupa.
Leona, enda kwa Muli, mkutane na Queen Msupa kwa Muli. Please, enda huko.
Okay, sawa, haina shida,
Thank you, thank you. Msupa, enda kwa Muli. Enda kwa Muli. I don't want this energy on my platform. I don't.
Pole Lady J. Hata
Taki energy. I don't want this energy on my platform, guys.
ya wacha ishe, kunywa maji usilie, wacha tuongee stori zetu.
I don't want. Taki.
Alafu hata mnasumbua huu Queen Super, sijui Msupa. Queen Msupa, nilikwambia na kutumia transport.
Ashuke aende huko, ashuke, ashuke.
Hebu rudi kwako, alafu nipatie namba.
Ashuke.
DJ, relax, relax.
Ashuke. Madha nitakutumia namba yake kwa WhatsApp saizi, mtumie transport.
Okay, okay. Relax
Relax,
I don't want that energy on my
Lady J.
relax, Lady
platform. I don't.
Relax.
Jacqueline.
No, sitaki hiyo energy hapa. And hao watu wanataka ku mess platform yangu tena. My platform is good now. Okay? I've got a very, very good fan base. I've got people who support me. Genuinely, they support me. Genuinely. Genuinely.
Pole, pole mama, sorry.
Watu huyu jamaa sasa anataka kumess hiyo.
Sorry for that. Sorry, usichukulie hiyo.
Ati amefungua live, watu wananiita mwizi. For what?
It's okay, Lady J.
Huyu mtu mmepanda hapa ni nani? Pandisha, umepandisha.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Haya, Kandi amepanda.
Yaani niongee nitoke, hata pia mi nimechoka kunyamaza rafu muli.
Ongea.
Mi nataka kuambia watu leo ni Friday, tunachapanga sherehe kuanzia leo Friday. Mimi ni vile tu school fees inaningojea next week. Sherehe inaanzianga Friday guys. Na Kandi anataka za sherehe ya Friday, Saturday na Sunday. Okay.
Ashakuja. Haya, Queen Super ako hapa.
Kwa big screen. Ingia Kandi hapo kwa big screen hapo. Big screen aswa.
Wacha niweke big screen.
Big screen huyo Kandi.
Haya, fungua kamera.
Haya, fungua hiyo nini. Chukua kamera alafu mweke hapo kwa big screen. Kandi, fungua kamera. Kama umeenda kwa jirani bado tutajua. Si ndio hapo Obama? Sijui ni Obama ama ndio nini? Fungua kamera.
Ni mute, niko ready. Acha nivalie wig.
Ana change, ana change location.
Wacha nivae wig.
Eh,
Wacha nivae wig.
Ana change.
Mwambie afungue kamera kwenye yako na mimi kwenye niko niko.
We, na Queen Msupa uchunge.
Na unaenda saa hizi.
We, uchunge, uchunge usirudi hapa bila meno tafadhali.
tulia, hakuna
Anyway,
hiyo ni kunini, hiyo ni kumuuzia uoga. Amefanya nini baya?
sikia.
Asimuzie woga.
Sikia, Raf.
Amefanya nini? Amefanya nini akolewa meno?
Sikia. Wana change location, wana change location.
Yes, we know all these games. We've been there before, guys.
Yeah. Wacha tunyamaze, wana change location teke teke, nduthi haraka haraka mpaka Obama Estate. Aya.
Hapo guys, mvurute haraka haraka. Niliwaambia mimi sibebagu malenge guys, naweza kuwa mimi ni kichwa nini? Mimi sibebagu malenge guys. I don't go with the emotions guys. Oh mtoto, oh nini? No, I don't do that shit guys.
Oh, welcome, welcome Kiki, welcome dear. Guys, tunangoja huyu Kandi apande.
In the meantime guys, make sure that you are tapping and you are adding the host. Make sure that tunacheza na hiyo nini, hiyo nini, hiyo gift gallery hapo juu. Make sure that you are blessed.
Ah, jamani, live goal, judge. All I need is live goal moja guys.
Live goal, yes. Sorry. Live goal guys.
Hiyo ya blue.
Yes.
Hiyo ya 1500 guys. Utanitumia tu moja, nitasukuru.
Yes.
Kandi yako kwa jirani.
Ni sawa. Hapo tutaita huyu jirani hapo. You cannot be blaming guys. You cannot be blaming.
Unajua Lady J nani judge. Unajua anyway, wacheni niongee nitoke on a serious note, wacheni niweke jokes chini na niache kuchio.
Yeah, ongea. Yeah.
Acha nitoe bigiji. Aya, nataka kusema hivi. Unajua, let me tell you one thing and mtanisamehea kitu nitaenda kuongea. Mtu akiwa Rafumuli atatusaidia hapa na lilo swala because amesha go through pia hii. When you are addicted with alcohol ama anything, ukikosa pesa you can come and manipulate watu ama hata watu wa familia so that uweze kupata hiyo kitu. So these guys, hii couple, naweza sema hii couple kuna vile sometimes wanapenda sherehe na ni kama pesa tangu Wajackoyah atoke ndani, financial stability yao iko chini kidogo, so and that is why wanakuja na hizo stories za Abunuwasi so that Lady Jacqueline wameshajua hii platform yako ni mteremko, ka ukijua ulishachanga 15,000 ya kutoa ya bonda ama sijui mnaitanga bail.
And tulichanga 40 something. 20 tulimpatia cash.
Sikiliza,
20, yeah, tulichanga 40 something.
Nasema za Wajackoyah kwanza.
Eh, Wajackoyah ni over 40. 20 tulimpatia cash kwa mkono baada ya kumtoa. 15 ya bond. Tulilipa msichana wetu Queen Super 5. Tulilipa vitu mingi along the way, pikipiki sijui nini. So it was 40 something thousand.
So Wajackoyah za mfuko mlipatia Wajackoyah 20, mlipatia Wajackoyah pesa ngapi za mfuko?
Tulichanga. Hiyo ni ya Wajackoyah pekee. Cash kwa mkono 20,000.
Na sasa tena wamerudia nini tena hapa Lady Jacqueline surely? Unajua pia mimi naanza kukasirika kama hivyo ndo kulienda. Aya, huyu msichana Kandi ulimpatia pesa ngapi za kuhama?
Yeah. 31,000 a few hundreds, almost 32K.
I'm ready to go.
Na sahii tena wamekurudia hapa. Enyewe Lady Jacqueline, pambana na hali yako.
Yeah, tumemchangia almost.
Mimi wacha niote jua hapa, hata sifungui hii mic tena.
Yeah.
Hizo pesa zote na tena leo hii wamekurudia,
Na hizo zote Pau, hizo zote zinatoka kwa supporters wa Lady J, my fans, my people, my family whom I should be protecting from these cons.
na tena leo wamerudi, wanataka nini?
Oh, Pau, Pau,
Aki guys, I'm so sorry.
Hizi ni nini?
Pau, Pau, nimeambia Lady Jacqueline, nimekuwa nikifuatilia Ukandi for the last one week. Afungue kamera kwenye ako na mimi niende nifungue kamera kwenye ako. Unanielewa? Hajawahi hama kwa ile nyumba ambayo mlimwambia. The shenanigans ambazo zilikuwa hapa kwa brother yake, all lies. Mpandishe afungue kamera kwenye yako saizi. Nishavalia, si mshaniambia nivalie.
Ametoroka, ametoroka.
Si mshaniambia nivalie.
So wewe Lady Jacqueline, Lady J, wewe hauna kazi na pesa yako?
Mimi niko tayari naenda.
Hauna kazi na pesa yako?
No, no, no. Hapa kwa platform yetu hata tunajaribu hata kununua fridge ya shop yangu.
Niko ready kwenda. Niko ready kwenda.
Watu wangu wanajaribu kunichangia ninunue mafriji zile kubwa za kuweka nyama. Umesikia jaji amenicharaza, nataka kuuza nyama na samaki. Hizo vitu inafaa tuwe tunanunua. Imagine tumeshachanga 21K pekee, out of the full 300K that we need. So yeah, hiyo ni almost 80,000 gone.
Ah, Lady Jane. No, Queen, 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 mpigie mwambie akuje hapa saa hii. I'm ready to go.
Mpigie mpigie Kandi direct call.
By the guys,
Let me call her.
Nimevalia warm. I'm ready to go. Saa hii. Mwambie akuje hapa saa hizi. Saa hii.
This is kidogo tu mpigie.
Haya, namcall.
Guys, this is very wrong and I know a lot of us wataanza kulaumu Wajackoyah. Wajackoyah has nothing to do with this, okay? But again, women,
The person you called is not reachable.
Mpigie mwambie niko ready.
mpigie na WhatsApp, mpigie na WhatsApp, mpigie na WhatsApp, na WhatsApp.
Hapatikani. WhatsApp siwezi hii ndio simu ya WhatsApp.
Okay. So now pigia Wajackoyah.
Direct ndio naweza. Nipigie Wajackoyah. Jaji hata upatangi lion, ningepata mavuzi hata wewe.
No,
Hakuna hata mtu anakupa lion.
nani?
Wewe.
I'll talk to Wajackoyah mimi mwenyewe personally hapo kwa simu.
Au ni brother yake. Brother ya nani? Hashiki.
Aya, Wajackoyah, tumekwambia Wajackoyah.
Ikishikwa uniite Abdalla.
Acha nikwambie Pau,
Ikishikwa niitwe Abdalla.
Tumekwambia Wajackoyah.
Pau, acha nikwambie, unajua nimefanya makosa kumwambia mpaka kwenye wanaishi.
Nasema pigia Wajackoyah.
Mimi mwenyewe nimechunguza mpaka kwenye wanaishi na Wajackoyah hivi hawajawahi hama. Sasa ndio maana akashtuka.
Hatuna pesa, tumechoka, hatuna pesa.
Yes.
Pigia Wajackoyah.
Wewe si nilikwambia wache huyu mwanaume kule industrial area na huku nisikia.
Wajackoyah has nothing.
Hata nimeanza kuchemka saa hii.
Wajackoyah has nothing. Stop saying Acho industrial area. Has nothing. They were dealing with candy. Wajackoyah alikuwa, that is not our issue. Ile Wajackoyah tulimtolea wenyewe. Hii ilikuwa ikuwa na accountability hii ya huyu mama. That is what we want. The money now. We want to know.
Kandi ndio huyu ashafika. Maureen, wacha nichukue box yako dear. Wa. Guys, it really breaks my heart. Guys, I wish you knew. Hizi pesa zetu zenye zinaenda tu bure. Aki, it really breaks my heart, man.
Hapo big
Kulia, usijaribu kulia.
hapo big screen, hapo big screen, hapo big screen guys.
Usijaribu kulia Lady Jacqueline.
Nishukishe chini, nishukishe chini Queen.
Hakuna shida, hakuna shida.
Weke kwa big screen ile kubwa kabisa, ile kubwa hivi.
Kati
Ile kubwa. Uko bado uko kwa nduthi. Fungua kamera, Kandi,
Ah, fungua kamera Kandi.
and everybody mute. Okay. Haya. Kandi, hapo kwa wapi? Hapo kwa wapi?
Hapa niko karibu na Wonders.
So hapo sasa hapo unasema ndio guest hapo mko hapo, si ndio?
Eh?
Hapo ndio guest pale muko.
Sorry? Eh, guest uko hapa kando. Huo mtu mwenye ana kama mnaweza tuma mtu nitampeleka kila mahali. Kuna details venye nilisign in kuingia kwa hiyo guest, venye nimelipa, venye tumetoka sahi, penye nilikuwa naishi nitampeleka na nitampeleka penye nilikuwa naishi.
No problem. Oh yeah, one minute, one minute. Haya, nani unaitwaje? Kuni msupa, funga safari twende huko Obama.
Anza mwendo Queen Super, anza mwendo.
Haraka haraka. Anza mwendo.
Judge, nitumie nini $20 kwa MP, kwa PayPal.
Tuko hapo hapo. Okay. Maana kama una ng'ombe ya kukamua hapa. Anyway, Kandi, fungua kamera.
Haya, Kandi umesema mko wapi?
Kandi, umesema uko wapi?
HQ. Come HQ.
Hapa hivi karibu na afya ya Equity.
Eh, hapo.
Haya, tulia hapo one minute, niko hapo.
Okay.
Thank you. Guys, tuwasuluhisha hapa hapa. This is the only court yenye inafuataga ukweli. Nothing but the truth.
Msupa unataka bodyguard?
Ah, tulia wewe. Wewe mwenyewe uko na bodyguard.
Ah, lakini jaji siku hizi unanionea
Kayole, Kayole si
Tulia, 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 tulia.
tafadhali.
mbali. Pau, thank you for my concern for security.
Tulia bwana. Tulia bwana, tulia.
Kayole si mbali na hapo.
Tulia, tulia. Twende napo.
Uli kama unanitaka mi uniambie, mi sikutarudi kuniongelesha vibaya.
Tulia, tulia, tulia. Mimi siwezi kuweka mtu ambaye
Queen Super, unachukua nduthi moja ndio itakupeleka mpaka ikumalizie, sawa?
anajipaka matope kwa
Ya, naenda na nduthi, ya naenda na nduthi.
Nduthi moja ya nenda na nduthi moja mzuri yenye itakubeba vizuri mpaka umalize shughuli zote.
anajipaka matope kwa nini?
Ya, na umwambie ye pia ndio security wako, sawa?
Haya.
Hapa Kaira Junction unajua mpaka OCS nikimwambia ni ya company atani ya company.
Jaboma. Guys, Jaboma is in the house. Jaboma. Jesus.
Tulia we nawe mama.
Okay, Jesus.
So Kandi, Kandi,
Pauni ombe.
Jaboma, Jaboma. Lady Jacqueline, Jaboma.
Kandi.
Jaboma niko na homa mbaya.
Nakwambia my big sister yuomba mpaka kunishinda na vile amepanda British Airways guys, na vile amepanda hizi British Airways surely.
Jamani, nimetamani mnyama pau, sijaona mnyama in a long time.
Aya guys, najua si ubaya, lakini ile mara ya kwanza wajakuwa walifungua kamera hapa haikuwa hapo hivyo, lakini sawa tu, sisi ni wajinga guys, no problem.
Yeah, lakini wametucheza bwana. Ai, ai.
Ah, hakuna shida, sisi ni wajinga guys. Acha tubebe tu ujinga, sisi ni wajinga tu, lakini tuende tu pole pole guys. Hii michezo tunaijua sana guys, but tuende tu pole pole. But this is so wrong.
Yesu mulai wanje, Yesu mulai wa mbonya. Hey! This is
Endelea na wimbo, mweke big screen huyo mother, endelea wimbo na ukima hii nyimbo kama hujamaliza stanza tatu ama sita, mbwa hii utaniona. Mweke big screen aimbe, imba wimbo wote.
Ah, Raf, respect your mother, utalaniwa.
Yawa. Raf, do you know how old mother is?
Imba. I don't fucking care bana.
Respect yourself.
Imba hiyo nyimbo yote ishe.
Okay.
Kila mtu amute.
Acha ni. Okay. Yesu mulai wanje, Yesu mulai wa mbonya, Yesu mulai wanje, Yesu mulai wa mbonya,
Wambonya, wambonya,
Ambia mtu mwingine
lwandali
wambonya,
aingilie nawe.
mulwale, Yesu mulai
Si wacha malize.
bonya,
wa mbonya, lwandali mulwale, Yesu mulai wa mbonya.
bonya, bonya,
Lwakandi yenya khungona, Yesu mulai wandulizayo, lwakandi yenya khungona, Yesu mulai wa mbonya.
nyahu, nyahungonya.
Ni translate.
Umemaliza?
Eh, nimemaliza.
Umemaliza wimbo?
Eh.
Haya, rudi uimbe huo, rudi uimbe wimbo na Kiswahili tukingojea Queen Msupa afike kule. Commercial break. Imba na Kiswahili wimbo umeimba.
Aya, Kiswahili wacha nijaribu. Ah, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema.
Yesu si Mungu, Yesu.
Wakati Kandi alitaka kunikoni, Mungu alinionyesha. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema.
Pigie makofi, pigie makofi. Tumejifunza nini kutoka kwa wimbo?
Hii wimbo inatuambia ya kwamba msione tu mtu anakuja hapa analia shida, mnafikiria wote wako na shida. Kuna watu wanakuja tu hapa kwa sababu wanaona TikTok iko na pesa. Muli, unakumbuka hii last minute huu msichana alikuwa hapa na brother yake, si wote walipigiwa masimu wakashuka na wakaenda na kuenda kabisa, ndio wameenda tena kupanga Kiswahili ingine, ndio wamerudi nayo.
Wewe yes. Sawa.
Nitarudi kwa Lady Jacqueline, lakini atanisamea. Lady Jacqueline mwenyewe vile umesema Muli, anataka mafriji, pesa yake hata ijawahi kuwa hata kuota yake, lakini analeta pia Kandi saa hii achangiwe pesa. Nimemute, msinitukane.
Chukua microphone urespond hiyo kitu.
Okay, so again,
Kuni Msupa tujulishwe unafika wapi? Kandi kama bado ako hapa juu. Kandi ako juu, si ndio?
Yako juu anangoja. Guys, mimi nawaambia leo, nawaomba leo tafadhali ya kwamba mnisaidie niwache kuwa na roho mzuri ya kutaka kusaidia watu. Guys, na feel ni kama nimechoka sana. Ya, nimechoka tu sana. Yeah. Na nataka nitoke kwa hii nini ya kusaidiana, nimechoka.
Na uniambie pole kwa kunicharaza tafadhali.
Okay, pole Pau.
Haya. Queen Msupa, fungua microphone utuambie umefika wapi. Queen Msupa.
Jaji, wacha kuinterrupt pole yangu.
Ako kwa chai. Haya. Queen Msupa bado kwa chai. In the meantime endelea kupigia brother yake simu hapo mpaka iingie.
Okay, wacha niendelee kupiga, wacha ni mute.
Oh, yuko kwa gate. Sawa. We are getting information, guys. Ameanguka. Weka a very quick poll. Ni wakora ama si wakora? Quick poll, guys. Hapo chini.
The mobile subscriber cannot be reached.
Now hawapatikani, that's the problem. Okay, guys.
Samahani, mteja wa namba
And then maybe what I don't understand is why we have to
Red for yes, blue for no. Ni wakora ama si wakora? Quick poll. Red for yes, blue for no.
Ella. Queen Super amefika.
Namngoja, niko hapa kwa entrance.
Okay.
Atatuona tu.
Oh, unamgoja?
Eh, namngoja.
Na hapo penye unaishi ni place pa kulipia per day?
Quite a distance.
Oh, kwa hivyo unaishi wapi wewe saizi? Uko wapi?
Jana tutaende kwa jana kufungulia huko ya mtoto niko hapo tu karibu, nitampeleka pia.
Aha. Okay, sawa. Aya. Aya, so whom did you want me to call again, Judge?
Jacqueline, I'm trying to contain myself, hata nimechukua sukari nikunywa hapa ndo yani ipungue. I don't see the reason why you should call Kandi na ako hapa juu. Hiyo maswali ulikuwa unampigia simu ungekuwa umemuuliza akiwa hapa juu. What's the difference?
Judge, uliniambia nipigie mtu, ilikuwa ni nani?
Nilikwambia upigie, endelea kupigia huyo brother, huyo Don, huyo brother ya huyu.
Ina nampigia na ashiki, napigia Wajackoyah ashiki, all of them.
One thing, one thing ndo nakwambiaje, hiyo kitu badala ya kumpigia ungekuwa atujibu hapa.
Wajackoyah kwa hapa hivi.
Kwani amemute? You know, now I will declare you as a very bad cartel.
Mimi I'm
If these people know, can I let the people make a big screen, guys? Make a big screen kwa address.
Is not reachable.
Guys,
That is the brother, he's not answering.
Mute, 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 umpigie huko. Guys, if today I declare that Lady Jacqueline is the biggest cartel on this social media, will I be lying? Because how does she know that hao watu wako kwa nini? Wako kwa guest house. Anaona mtu ako hapa juu, mute. Anaona watu wako hapa juu na anampigia simu, na hii maswala ingekuwa namuuliza hapa hapa juu. Will I be lying, guys? Secondly, if I say today, Lady Jacqueline, because has all the numbers ya huyu brother Wajackoyah, huyu Kandi, huyu Msupa, au watu wote, kwamba ana arrange hapa chini ya maji ili aje watuibie, akitaka kuleta jina yako hapo ndani. Will I be lying, guys?
Aya, so if I get really angry, no.
Respond.
If I get really angry, I will drop everyone. Niende tap tap. Sawa.
Yes, do it. Do it.
I don't have to be here, Judge.
Do it because you knew very well kwamba these people unajua kabisa kwamba wanatuibia. Na it's very wrong, Lady Jacqueline, you know it.
Mimi nilijua hao watu wanawaibia.
Yes,
Nilijua aje?
you know it.
How do I know?
Today, do you know that a lot of people are very angry, including myself?
No, how did I know the walikuwa wanatuibia? How did I know?
Msupa mna communicate na yeye. Msupa ametuambia huyu mwanamke hajawahi kuhama kwa hiyo nyumba na wewe ni
Queen Super, Queen Super yuko wapi? Queen Super yuko wapi, guys? Akuja hapa niambie.
ako hapa Ako hapa
Tuliingia naye kila mahali.
Aniambie kama tumewahi communicate.
Kwa nini ukumuuliza afuatilie hizi vitu na unajua kwa ground?
Mimi sikumuuliza kwa sababu nilisaidia watu wakaenda. I didn't need to follow up.
Tungoje Mkili Msupa afike kwa hiyo nyumba hapo hapo mahali wako, watatupeleka paka kwa hiyo nyumba, tubishie mlango tuingie ndani. And your brother, make sure that unampigia mpaka simu ivunjike.
Okay.
What the fuck exactly, bwana?
Haya. No. Judge, you've said something.
Afadhali tu ungeniambia hiyo 20,000 nikupatia ununue.
You've Yawa, no, hata wewe mute. Allah. Umeniharibia jina and I need to respond.
No, this is wrong.
No, I need to respond.
Exactly, this is wrong.
I need to respond. Umesema kitu, sija respond.
Waneni, waneni.
Ala, ametolewa na moderator.
Waneni.
Amesema kitu hajanipatia chance kurespond. Amesema kwamba ati mimi ati nimepiga deal na hawa watu tuwaibie. Moderator amemwangusha. Guys, moderators wangu that's the way they are. Very much quick to respond to bullshit.
Hebu niambie moderator gani ameniangusha?
Mpaka jaji naye ameangushwa.
Moderators wanga quick to respond to bullshit.
Nakwambia jaji mzima ameangushwa.
Niambie moderator ni mgani?
Moderators wangu hawachezi na mtu hapa.
Wacha nikwambie kitu, nafungua sasa,
Jaji
Hawachezi na mtu
nifungue.
mzima
hapa.
Nifungue yangu.
ameangushwa.
Nifungue yangu.
On this platform, I am the only important person.
Na nakwambia nifungue, nifungue. Nifungue yangu.
Okay?
Nifungue yangu saizi.
Fungulu.com.
Yes, nifungue yangu saizi.
Fungua yako basi, enda ufungue.
Wacha kutuletea wizi bwana.
Kwani enda ufungue, judge, kwani ni kesho?
Msupa, fika hapo bwana. You are part of this deal bwana.
No, which deal? That's what I'm asking you.
What the fuck, you are part of this deal bwana.
Which deal?
Utaibia Wakenya tena.
Which deal? Which deal?
You are part of this deal.
Which deal?
You knew it very well.
What did I know?
And now you are diverting kuingiza story hakuna.
What did I know? I'm asking you a question.
You knew definitely kwamba msichana anatucheza.
How did I know anatucheza?
Tueleze wewe ndio wewe unajua.
Right. So can you allow me to talk without talking over me?
Talk.
Super girl, thank you for being here.
Kama ni funguo yangu sasa hivi.
Can I talk without you talking over me? Kwa sababu mimi moderators hawachezangi hapa.
Talk. Tueleze vizuri.
You know, hawachezangi hapa. Unaona saizi niko hapa. They are not muting you.
Moderator ni kitu gani? Zinafungua tu saa hizi.
Moderators hawachezangi hapa, judge.
Ai, tueleze wewe moderator ni kitu gani unaambia?
Okay? Haya, wacha niongee niseme.
Eleza.
Mute, mute, nataka kuongea.
Ongea. Sasa moderator gani?
Mute. Watakumute, watakudrop, watakublock.
Of course, ni funguo yangu kwanza niko free leo.
Sawa. Yeah, enda fungue yako kwani ni kesho.
Ae, guoka.
Allah, party next door. Thank you, darling. Thank you. Now, Judge Skiza. Yeah? Judge sikiza. Anausikiza vizuri sana. Listen to me. Everything that is being said here, hata mimi naisikia for the very first time. Listen, Muli, you gave this family money. Yes, ulipatia nani Kandi $10,000. I mean 10,000 Kenya shillings. Yeah, in fact ilikuwa less, mimi ndio nilijaza. Okay? Ilipewa na hao watu wangu. Na hao watu wangu, hao watu wa page yangu. So you coming here saying ya kwamba niko na deal, nimetengeneza deal, niibie my own people. Do you know which people gave money here? Unajua watu gani walipeana do? Ni hawa tu watu wa Lady J, Team Lady J. Team Lady J is very, very strong, if you didn't know. I have people who support my platform here. So you coming unaleta scandal ya kijinga. Kumbe all along kenye ulikuwanga una plan ni kunigeuzia hii story. That is why ulikuwa hapa unasema I'm very angry right now. I'm very angry. I'm very angry. Nashangaa huyu Muli ako angry for what? Ako angry. Why is he announcing that he's very angry? Up Muli apande, mimi sikumdrop. Apande akitaka, hala. Ati I'm very angry, I'm very angry. Kumbe alikuwa na plan kunigeuzia. Ananigeuzia ujinga. Apande, mimi sijamdrop. Yeah, analeta ujinga, ni delulu, analeta stories zenye hazieleweki. Guys, I'm also tired of this story. My people, my team should be supporting me in getting a free fridges for my shop. Watu tulishaongea wakakubali watanisupport. Wameshanichangia 21K, I need 300,000.
We are stuck at that because of all this bullshit. Each and every time mtu anakuja tunasaidia. Pesa yetu inaenda tu kwa kusaidia watu. Mpaka tulisema tumechoka. Hatusaidii tena. Sasa huyu anakuja ananiambia ati ni deal nilitengeneza. We raised money for that family. Yeah, around 300K. You joking? Yes, Miss KK. I'm not joking. I'm serious. Cry me a river. Okay? So we raised money for that family around 80,000 Kenya shillings. Okay? 80K. Mnanielewa? 80,000 tulipatia hiyo familia. Hiyo 80,000 ingenisaidia na nini? Kandi, can you talk? Deal gani tuko nayo na wewe? Can you talk? Talk. Kandi, unmute. Fungua kamera. Deal gani tuko nayo na wewe?
Okay.
Ah, Muli amesema mpaka, ngoja, Muli amesema mpaka ati najua penye unaishi.
Hakuna deal.
Si wewe mwenyewe umesema kwamba mli rent room, sijui mlifanya nini? Si Muli mwenyewe amesema hiyo.
Eh, ndo nimesema acha tungoje huyo dem afike.
We mwenyewe ndio umesema, we mwenyewe ndio umesema, ndio nikasikia, nikasema the same thing umesema.
Akifika. Eh.
Ye tena amesema kwamba Queen Super alikuwa anachungulia kila kitu for me.
Okay, na ngoja kwenda na yeye one on one alitoe receipt. No, that's not true. Wacha huyo dem afike, atatunini kila kitu nitaona.
No, I don't like this stupidity. Rafmuli, Rafmuli, listen. The only time sauti yangu inafaa inaharibika ni time naomba tap tap, naomba roses. That is the only time I should be losing my voice. But losing my voice on stupidity, I cannot do it. On stupidity, I cannot do it. I had one of my gifters alikuwa anifungulie live, I don't care.
Amekufungulia live, amekufungulia live.
Guys, nilikuwa na gifters wangu walikuwa wamechill hapa juu. Okay? Hata mmoja wao Kiki amedrop kwa sababu ya hizi ujinga. Okay? Hawataki hizi makelele. So for you to, how dare you? Ani address mpaka kesho, I don't care. Ala, Kandi, Kandi, ebu chukua mic uongee, fungua nini kamera. Wacha kufunga funga kamera.
Lady J, kunywa
Right
Ah, sasa
maji
now
ni simu
kidogo.
I'm not happy.
lazima.
Lady J, kunywa maji kidogo.
Yeah,
Simu lazima
Wacha niulize Kandi.
I'm so
nangoja nani
Sasa
tired.
afike.
Hizi ujinga.
ngoja niulize swali. Kandi, Kandi, sasa ulikuwa unataka nini sofa?
Yes.
Umerudi hapa kufanya nini?
Nataka Don ani hizo do zenye alikuwa nazo juu yeye ndo ametumia, nilimsaidia kuhama, sasa ananifukuza, sina anywhere to go, ndo maana nimekuja kusaidika kama tunaweza recover from Don, na ndo maana niko willing kuonyesha penye anaishi, hata kama ni hiyo place yenye tulihama na penye tulilala jana. That's why I'm waiting for the lady, na simu yangu iko karibu kuzima, ndo maana nazima zima kamera. Niko tu hapa penye nimemwambia Equity Afya. I'm waiting for her.
Ah, okay.
No, tafuta place ucharge simu.
Ah, okay. Ngoja, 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 ngoja Lady
Tafuta place ucharge simu.
Eh, ndo natafuta in the meantime.
J, please, ngoja.
Tafuta charge hiyo simu. Simu haitazima.
Okay.
Okay, sawa.
Kandi,
Taki ujinga na
Sawa.
nimekusikia.
upuzi.
Huyu umesema nani? Bradhako. Kandi,
Kandi ongea, Kandi ongea.
Kandi umesema ni bradhako amekuwa na pesa.
Kandi.
Niko hapa tu around, nimepata nini, nimepata place ya kucharge. Na ngoja nani afike.
Ah, okay. Hebu nijibu. Umesema bradhako ndiye ameenda na pesa.
Aha, Eh, yeye ndo alitumiwa, so yeye ndo alibudget na alikuwa nitafute nyumba but akainsist but
Imetosha. Unanijibu moja moja kwa sababu mi huwa sijui kuongea mambo mingi hapa TikTok.
okay,
Ehe.
sawa.
Brother yako ndiye alitumiwa pesa alafu amekataa kupatia hiyo pesa. Hii story yako ikianza ulisema ni babako alikuwa analipa nyumba, si ndio?
Exactly. Eh,
Babako ni pastor.
yeah.
Unaweza rudi kwa babako mmalize hii kesi kuliko kuletea Lady Jacqueline maneno mule anamkeuka.
Sasa
Anasema mnafanya naye deal.
dad sahii aliniambia hataki stori zangu, naweza tumia Lady J screenshot venye aliniambia nisiwahi muongelesha na nisiwahi mtafuta. Ataenda kuongea nini na yeye.
Sasa hivyo amekutuma kwa Lady Jacqueline ndio atakuwa anabeba shida zako. Yeye amekukataa by now. Kwa sasa mi ningependa uende utafute babako ni pasta na huyo bradhako, mtafute vile hiyo pesa ilienda, kwa sababu juzi ukikuwa hapa na bradhako wote mlitrop na mkaenda kabisa. Lady Jacqueline akawapigia simu mrudi, mkakataa. So kuna kitu huwa mnaenda kukaa alafu mnakuja, kwa sababu Lady Jacqueline amekuwa mtu wa kusaidia sana na roho safi, mnakuja mnamconvince hapa ndio awachangie pesa. Meaning huyu ndugu yako asipochukua simu, what next? Mbona umetoka? Yuko wapi Ukandi?
Hataki kuambiwa ukweli, wakiambiwa ukweli hivyo ndio wanashuka.
We Lady Jacqueline, hebu changa pesa ya fridge, wacha na mambo mingi.
Mimi naona Mother, Mimi naona kwa sababu hapa TikTok sisi ni family.
Yeah.
We are family. Mimi naona tusiingishe
Nataka niwaonyeshe.
Mimi naona tusiingishe baba yake ama nani to deal na hii yenye iko hapa kwa TikTok.
Yani before you talk. Yeah.
Kwa sababu we are family here. Unajua kuna family yenye inaweza kuwa hata ni damu but they are not family at all. So huyu Kandi juu ako hapa to deal na yeye, to deal na hii juu we started it. We should finish it.
Nina swali, na brother yake asipokuja kumaanisha ni tuchange pesa ingine Kandi apate nyumba. Mi sikuchanga first time.
Hakuna mtu anachanga do. Mimi platform yangu sichangi do.
Mara ya kwanza sikuchanga na bado sitachanga.
Up Kandi, ndio huyo hapo amesema mu up.
Guys, this is Candy. This is Candy, guys.
Mi naona Kandi,
I wanted to show you.
the first thing we need to do ni tumpeleke rehab.
Ngoja, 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 ngoja guys, ngoja. Now, huyo mbaba ako hapo kwa live yake anasema ati nilipanga na Candy nyuma ya tent, sijui tukuje tufanye nini. Guys, this is Candy today. Candy alinitafuta mwenyewe, ndio hii, wacha nionyeshe. Alinitafuta mwenyewe guys. Yeah? Can you call me please? Hiyo ni I think hiyo ni jana ama juzi. And then Wednesday nikamshare live. And then today, hi, can we go live now? We clarifying from where we left. Alikuwa anataka akuje atuambie ya hiyo story ya nani ya brother yake guys. That is what Candy wanted to come and do on our platform. Tell us about how the brother amemwibia do. So Muli sasa amesema kwa live yake ya kwamba mimi nilipanga na hawa watu niwarudishe kwa platform yangu. Okay? Mimi nilipanga na hawa watu niwarudishe kwa platform. That is what Muli is now saying. So I don't know what is going on, guys, but mimi, guys, I want to focus on my stuff. I want to focus on my people. I want to focus on my tap tap. Hizi vita hazitanisaidia. Nawaambia tu roho safi. Hizi vita hazitanisaidia. Hizi vitu zinanimess. Zinanimess sana because saizi kuna wajinga wengine wananiita mwizi. Hata hiyo pesa inichangwa, mimi nilitoa pesa yangu. Candy, I want to drop you and I don't want you to come to my platform again ever. I'm so pissed off right now. I am. I'm so pissed off, I swear to God. Nimechoka na hii story sana. Candy, I want to drop you. Sitaki urudi kwa platform yangu tena. Go na usiwahi rudi. Nimechoka hizi vitu zinanimess sana. Zinanimess tu sana sana sana. Zinanimess sana. So don't come back again. Endeni msort hizo vitu zenyu huko. Nimechoka. Sawa. Niacheni tu na watu wangu na vitu zetu tafadhali tu. We have a lot of things.
Ya Lady Jacqueline, wacha waende wamalizie huko. Hao watu watakupatia stress, watakuharibia jina.
Malizeni huko.
Unaweza pangaje na watu 40,000 eh,
Unajua wananiita mwizi. Imagine wananiita mwizi saizi na mimi nimechangia huyu msichana.
wacha
Huyu unajua huyu jaji alinimake mpaka nikaongeza do that I was not even planning to give. You know, ali send less than 10K and then he made me top it up ifike 10,000. I gave these people the first mchango nilipeana almost 5K pesa yangu. Second mchango ya Wajackoyah tena nikatoa do 2000. Guys, all that money is money that I need. I should not be giving these people this money. This is money that I need, man. This is money that I need. This is money that I need. Please, guys, this is money that I need. Please. This is money that I need. You guys have no idea how much I need this money. So tena naitwa mwizi. Bora tu watu wapate, guys, to focus na maneno zetu. I'm done. To focus.
I'm done. I don't care.
Tafuta maji ukunywe kidogo. Tafuta maji ukunywe kidogo alafu
No, I have my maji already. Queen Super, I don't care.
Queen, Queen,
Queen Super, peleka. No, enda kwa platform ya Muli.
Queen.
Enda kwa Muli.
Ambia Kandi niko hapa Equity. Kama ko genuine na vile anakuambia hapo kwa Equity nini? Anakuambia wewe ni sijui wewe ni mwizi, mwambie niko hapa Equity atokelezee saa hizi. Nimpeleke kwenye ako na kwenye anasema amehamia. Kwa ile mwanaume na kwenye amehamia saa hizi. Mwambie atokelezee hapa Equity, niko hapa saa hizi.
Enda kwa Judge Muli. Enda kwa Judge Muli. Wacha nimpigie Kandi aende kwa Muli. Guys, I want to focus with my stuff. This energy, I don't want this energy on my platform. My platform has been good. I've gotten so many people supporting me right now. I have new gifters. I have new supporters. I don't want someone coming to mess this for me.
Halo,
Saizi niko sawa, hebu enda kwa Muli. Hebu enda kwa Muli Kandi.
kwa mwili.
Enda umalize hii story kwa Muli.
Acha kwanza nipatane na nani kwenye chupa.
Leona, enda kwa Muli mkutane na Queen Msupa kwa Muli. Please enda huko.
Okay, sawa, haina shida, sawa.
Thank you. Thank you. Msupa, enda kwa Muli. Enda kwa Muli. I don't want this energy on my platform. I don't.
Pole Lady J, hata
Taki energy. I don't want this energy on my platform, guys.
ya wacha ishe, kunywa maji usilie, wacha tuongee stori zetu.
I don't want. Taki.
Alafu hata mnasumbua huu Queen Super, sijui Msupa, Queen Msupa, nilikwambia na kutumia transport.
Ashuke aende huko, ashuke, ashuke.
Hebu rudi kwako, alafu nipatie namba.
Ashuke.
DJ, relax, relax.
Ashuke. Madha, nitakutumia namba yake kwa WhatsApp saizi, mtumie transport.
Okay. Relax
Relax,
I don't want that energy on my
Lady J,
relax, Lady
platform. I don't.
relax.
Jacqueline.
No, sitaki hiyo energy hapa. And hao watu wanataka kumess platform yangu tena. My platform is good now. Okay? I've got a very, very good fan base. I've got people who support me. Genuinely, they support me. Genuinely. Genuinely.
Pole pole mama, sorry.
Huyu jamaa sasa anataka kumess hiyo.
Sorry for that. Sorry, usichukulie hiyo vibaya.
Ati amefungua live, watu wananiita mwizi. For what?
It's okay, Lady J.
Huyu mtu mmepanda hapa ni nani? Umepandisha mtu mwenye hata hujui. Huyu ni nani? Huyu Konso ni nani? Don't up anyone that I don't know, please guys.
Lady J, drink some water itakusaidia ku cool down.
Yeah.
Drink some water kidogo ikusaidie ku cool down.
Imagine I have been postponing. Ilifaa tufanye mchango yangu ya mfriji. Hata niliandika all my supporters down. I have very many good supporters. Thank you so much, Tintin. And I was contacting them.
Wanapanga kukumaliza Lady J, wanapanga kukumaliza, wanapanga kukumaliza, wanapanga kukumaliza, wanapanga kukumaliza Lady J, wanapanga
Nilikuwa, that is what they're doing. They don't like the success that we have, mother. Hawapendi, hawapendi.
Lady J.
kukumaliza, na usifate, utamalizika.
Yeah, beautiful stuff. Hi, darling.
Mungu yuko, tuanze stori zingine.
Hi, Lady J.
Hi, dear. Hi.
Are you okay?
No, I'm not. Right this minute, I'm not. Yeah, but I will be okay.
Pole mama.
I will be okay. Yeah, but I will be okay.
Pole mama.
I will be okay. Thank you. Thank you, beautiful star. Guys, hebu focus na maneno zetu. I don't want any of that shit. Hebu tupige story zetu, guys. Tupige story zetu. I don't want any of that rubbish.
What about Queen Msupa?
Malaika, thank you so much. Malaika mpande juu. All this, listen, I got this.
Yes,
Kwa guest.
No, please, guys.
Wacha niwashukie.
Please, please, no, please, please, please. Please, I don't want any of that thing here. Taki. Queen Super, enda kwa nani, enda kwa judge. Please, usipande hapa.
But Queen Msupa ni wako, Lady J.
Hapana. Achane na hizi story.
Pigia Queen Msupa leo mzuri.
Lady J, Queen,
Yeah.
nimepata Kandi. Hello? Hello? Nimepata Kandi.
Queen Super, don't want, I staki story. Queen Super, don't want this story on my platform anymore.
Unajua shida ni nini? Ni juu unajua shida ni nini?
I don't want, sitaki story kwa platform yangu tena.
Ni juu nimemuexpose.
Sitaki story kwa platform yangu tena.
Ona, Queen Msupa mpeleke kwa Muli, mpeleke kwa Muli, wacha Lady J atulie.
Please, I beg you. Mpeleke tu kwa Muli.
Mpeleke kwa Judge Muli.
Please, I don't want this story on my platform.
Let's listen. Lady Jacqueline, stop it. Hebu let's listen what Queen Msupa anasema.
No, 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 Pau, no, Pau. No, no, no. I don't want this story on my platform again.
Ebu wacha tusikize. Lady Jacqueline, relax kidogo mama.
Sitaki.
No, I don't want this story on my platform anymore.
Relax. Ebu relax kidogo.
Kitu kuna information.
Sitaki, sitaki.
Kuna
No,
Kuna
info.
sitaki.
information.
Aseme kwa Muli, sitaki, sitaki. Wacha nipandishe watu wangu.
Tulia.
Sitaki.
Tulia mam, tulia.
Guys, you guys are out to finish my platform. I don't want it.
No, relax, relax.
Niacheni, guys.
Unaelewa tu story ya TikTok mama.
I have people who are now, niko na watu wangu saizi. Niko na watu wangu saizi. Muli.
Jacqueline, Lady Jacqueline,
Mniache tu na watu wangu.
ebu mute kidogo, aki urelax.
I don't want this thing here.
Wacha Pau aongee na Queen Super tusikie tu.
I don't want that story here.
Tupe tu platform tusikie. Tupe tu platform we use it.
Hapana, I don't want that story here. Sitaki hiyo story hapa. I'm telling you, Yami, sitaki hiyo story hapa.
We understand you, Lady Jacqueline. Tunaku understand. That was not nice. That was not cute. It was bad.
Sitaki hiyo story hapa. I don't want that story here.
Let us respect her, nani ya Miami. No worries.
I don't want that story here.
Yeah. Okay.
Ya wacha tu tumrespect her.
I'm done.
Akona reason kwa nini haitaki hiyo story.
I've really struggled to build my people, to build my support base. I have amazing people supporting me right, supporting me right, supporting me right, supporting me right now. You guys want to mess that for me. Na stori za kijinga. Tokeni mwende kwa Muli. Sitaki hizo story hapa.
No, si tunakuunderstand.
Tokeni.
Tunakuunderstand.
I don't want that story.
Hatukukejeli but we understand you mama. Tunajua na kama ni pesa we know you want a lot of money.
I don't want that story.
Hiyo ni kidogo, hiyo ni pesa kidogo. Hata huwezi chukua pesa kama hiyo. So tunakuunderstand, just relax, kunywa maji, utulie kidogo, tuone what is next.
Guys, if you are not for me, if you're not for me, enda, enda, enda. Thank you. If you're not for me, all these people in the guests, go, I mean not guests, comment section.
Niende.
If you're not for me, enda, vuka, vuka, enda, enda, enda. We don't need you here. Thank you. We don't need you here. So if you're not for me, if you're not part of my community, part of my TikTok family, okay.
Okay, relax, relax, relax nikwambie kitu. Ulisikia kitu yenye Nyako alisema kwanza?
Why would you bring Nyako's name in this? I don't care. Why would I care? For real.
Ah, usiniongeleshe vibaya pia na kujaribu kukutoa kwa hii story.
Okay. So you actually think I'm joking. You actually think I'm joking.
Aki Lady Jacqueline, mbona ukasirika?
Unadhani na joke. You actually think I'm joking. That's the problem. Thank you for removing Pau. Thank you guys. Guys, to focus na sisi. Thank you. Watu watoke wavuke. Nimesha filter laughing emoji and then mcheke kule. Sawa.
Because mimi mwenyewe nimekwambia nimetoka Kenyatta kupeleka mtoto wangu, my son have not been feeling well, na ukanituma na mimi mwenyewe nika, with due respect, mimi mwenyewe nikakusikiza na nikatoka. My point is this.
Na unadhani ya kwamba sitaki kukusikiza kwa sababu nimekasirika na wewe? Hapana.
No, umenituma
That is just that this story I don't want it on my platform. Sitaki hapa. Kwa sababu it is meant to destroy my platform na sitaki.
Eli ungenisikiza because umenituma nishatoka. Eli ungenisikiza, mimi mwenyewe nimewaambia.
Kuna shida. Ongea, ongea basi, ongea.
Number one queen, I respect you so much and umenitoa kwa nyumba kama ni mimi mwenyewe nikakwambia nimetoka kupeleka mtu, nimetoka Kenyatta.
Nimesema ongea, nimesema ongea, ongea. Naelewa Kimsupa, ongea.
Aya, number one, Kandi, na ndio maana nikakwambia Kandi akwambie ukweli before ni muexpose. And that's why umeona amedrop because najua mambo mengi sana kumuhusu na ndio nimefika mpaka kwenye ako. Umenielewa? Na si umenituma na mimi niko hapa Equity. Sasa kufika mimi mwenyewe naona umekasirika mimi can I go back home?
Super. Queen Msupa. Queen Msupa.
Go back home.
Yes, my sister.
Kimsupa, nenda home.
Queen Super,
Mambo yameharibika, mambo yameharibika, unafaa urudi nyumbani.
Rudi nyumbani mama.
Mother alikuwa amepromise fare atakutumia. Mambo yameharibika. LJ hataki story
Because
Rudi home.
tena kabisa.
huyo nani Kandi ni muongo, hajai hama, wako bado na Wajackoyah, hajawahi hama.
Pole sana Queen Msupa. Yeah, it's okay Queen Msupa.
It's okay. LJ hataki hiyo story tena. Yaani saa hii Queen Super, rudi nyumbani, tutakutumia fare.
Yeah, imemletea shida, imetuletea shida hapa kama platform.
Hiyo story tumeachana nayo.
Yeah.
Yeah, tumeachana nayo mama. Pole sana tumekuharibia wakati wako. Pole.
Vena Queen Super, we are sorting her.
Thank you because mi nimetoka nyumbani nimekuja juu ya Lady Jacqueline,
We are sorting her. Don't worry.
I know.
singekuja.
Queen Super, I know my love, I know. I understand you. I know. Kama ingekuwa mtu mwingine ungeenda, najua. Yeah, but lakini achana na hiyo story, achana tu nayo.
Na ndio maana nikamwambia mbona unadanganya nani Queen uko mpaka nikamuuliza mbona unadanganya Queen, na mimi najua mpaka umehamia huko chini, unakumbuka kwenye umehamia huko chini, mbona wadanganya? Hujahama bado uko na Wajackoyah.
Thank you, Ella. Thank you so much. Guys, I don't want that story here anymore. Nataka ni focus na maisha yangu na vitu zangu.
Queen Msupa, we rudi nyumbani.
Sawa. You guys have no idea how difficult it is.
Rudi before urudi nyumbani, Lady Jacqueline, nitumie namba yake kwa inbox kwa sababu si anafaa nipe ule wa Sikel, Sikel, motorcycle.
Yeah. Yeah, nakutumia, nakutumia dear. Thank you. Nakutumia.
Hiyo pikipiki whatever.
Queen Super, thank you so much. Thank you. I appreciate you.
Queen Msupa ni au machi, andika hapo chini.
Hapana, mtumie tu kitu kama maybe 2000 my dear. 1000, 2000. It's okay, because I know huyo mtu wa pikipiki atamlipisha.
Okay.
Hiyo kwenda round atamlipisha.
Okay, no problem. Sawa, asante.
Thank you. Nimekutumia already. Aya.
Itisha maji, hebu itisha maji sahi, itisha maji kidogo kindly. Itisha maji.
No, I'm good. No, Max, niko sawa, please. Niko sawa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.